Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo.
Mimi nakushauri
Odi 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 odi.
Wageni hao.
wao.
Salamu alaikum.
Karibuni jamani. Salama.
Salamu, karibuni jamani,
Baba huyo.
Safi za hapa bwana.
Salama, karibu mwanangu.
Safi kwema.
Kwema, nikupokee.
karibuni.
Ah, huyu bwana naona ameshauangusha tayari.
Nani? Ah, amelala. Karibuni.
Aya.
Amelala mkononi hivyo jamani,
Ah. Hii nikae wapi?
Mudi.
Baba mdogo zamani wala.
Leta kiti.
Baba mdogo.
umetuletea na mjukuu. Habari za huko utokako?
Ah, mimi nashukuru sana mzee wangu. Kwanza nafurahi sana mimi kuwaona hapa na kuwakuta nyote kwa pamoja.
Tunashukuru kwa na sisi tunashukuru pia nyinyi mmekuja.
Asante sana mzee wangu.
Mimi bwana, kwa kweli toka ulipokuja hiyo miwani uliweka, sijui miwani hiyo, mimi bado inanishangaza hiyo.
Mzee wangu bwana mzee Karimu.
Unaona sasa ulivyotoa, unaonekana mke wangu uongo
Haya bwana.
Oi.
Ah, mama na wewe unatetea mimi bwana. Ah, mzee wangu mzee Karimu, mimi nimekuja na mambo mawili. Mambo mawili japo moja lapo ni huyu kiumbe unayemuona nimembeba hapa. Huyu ni mtoto wa Mithali.
huyo.
Kwa hiyo nachomaanisha kwamba sio mtoto wa Mithali tu bali ni mtoto wangu mimi hapa.
Kwa hiyo mwanao,
Lama.
Naam.
Huyo mtoto umepima damu, sio wa kwako.
Mama, tumepima kabisa kipimo cha DNA, tumebainisha kwamba ni mtoto wangu pia hata unavyomuona.
Yote.
unaona mke wangu, nakumbuka nilifanya kama vile kubahatisha tu, na mimi nilikuwa naongea kimasiara. Ehe, endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kama tunavyofahamu mchungaji wetu amepatwa na dharura, yupo sehemu kiroho, kwa hiyo tuna imani wiki ijayo tutakuwa naye huko aliko, yupo kwa ajili ya kuendesha injili ya Mwenyezi Mungu, na tunatambua pia tupo katika juma la pili kati ya yale majuma matatu ya moto, majuma ya kuvunja na kuharibu, majuma ya kumteketeza ibilisi mwovu shetani, majuma ya kubomoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tutakwenda kuomba ili Mwenyezi Mungu atupe wepesi katika masuala yetu, atupe upendo, atushibishe neno lake kwa utukufu. Bwana asifiwe.
Amen.
Dr. Timotheo, nitombo utanisaidia kusoma Zaburi 41 mstari wa pili mpaka mstari wa 4.
Naam. Naenda kusoma.
Amen.
Ee Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mngojezi mlangoni pa midomo yangu.
Amen. Amen.
Usiuelekeze moyo wangu kunako jambo baya, nisiyazoelee matendo yasiyofaa, pamoja na watu watendao maovu, wala nisile vyakula vyao vya anasa.
Nisile vyakula vyao vya wakina nani hao?
Anasa.
Wow.
Waovu. Basi somo la leo moja kwa moja linatuelekeza kwenye huu msimu au kipindi hiki tunachokipitia.
Sawa? Hili kwa sababu ni wiki la kuharibu nguvu za ibilisi mwovu shetani, basi hata andiko letu linatutuma huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utamjua vipi mwovu? Jambo la kwanza ni lazima ukakiri, ukatubu mbele ya Mwenyezi Mungu, ukamuombe yeye atakaye kuonyesha hao waovu. Baada ya hapo atakuonyesha kwamba mwovu wako ni mtu fulani. Na utakapomtambua mwovu ni mtu fulani, sisi Wakristo haupaswi kwenda kurudisha ubaya. Wanasema ubaya kwa ubaya, si ndio? Haupaswi kwenda kurudisha ubaya, bali utapiga goti na kumuombea ili abadilike, awe kama vile ambavyo unatamani awe, awe kama vile ulivyo wewe, mtu ambaye ni tayari umemkiri Bwana Mungu kuwa Mwokozi wa maisha yako.
Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hilo mosi. Pili, mzee wangu, tuna jambo kubwa ambalo tunataka kulifanya sisi watoto wenu. Tufunge ndoa.
Wow.
Tupo kwenye harakati za kufunga ndoa. Ndio tukasema tuje tuzifikishe taarifa hizi kwa watoto wetu ili watupe baraka.
Mmepata baraka, mmepata swala la heri hilo.
Jambo la heri.
Japokuwa mzazi wangu mzee Karimu wewe ndio uliyenilea toka nipo mdogo mpaka nimefika makamu haya, japo si mzazi wangu wa kunizaa, ila nikaona tuombe tu kama tutafanikiwa kupata sherehe ama kuifungia harusi yetu hapa kwako, tungeshukuru sana.
Na mmefikia hapo sasa, jambo la heri.
Ndio.
Alhamdulillah.
Ah, jamani,
Kwa hiyo tumekuja kupata baraka zenu wazazi wetu, pia hata pia kama hamtojali tukifungia harusi hapa kwa mzee Karimu tutafurahi sana.
hapa kuna kipingamizi. Hapa sisi hatuna kipingamizi. Kama mimi sina kipingamizi, sijui mke wangu na yeye, maana nitasema mimi kumbe
Sidhani kama mama atakuwa na usemi wowote juu ya hili.
Wala sina tatizo. Wewe mwenyewe muda wowote, wakati wowote. Ukitaka kufungia ndoa hapa, ukitaka kufungia ndoa kwa babako, wewe utakuja.
Ila mimi nilikuwa na hamu sana ya kufungia hapa kwa sababu mzee Karimu ndiye baba yangu aliyenilea, japo si baba yangu mzazi, lakini kwa na kiu kubwa sana ya kufanyia ndoa yangu hapa. Au mzee wangu ulikuwa unasema
sadaka, yani mimi sina kipingamizi kabisa, yani sina.
hauna kipingamizi? Hapo hata kama tukisema tukafungia sehemu nyingine pia hauna kipingamizi.
Ah, mimi kwa hili sina kipingamizi kwa sababu hapo ni nyumbani kwangu, ila sehemu nyingine hiyo mimi kwa kweli sijui kama mke wangu atakuwa na afya.
Sawa, mimi nashukuru sana.
Hakika Mungu ni mkubwa sana,
Baba mdogo.
hakuna marefu asio na ncha.
Kweli.
Tumepata shida sana kwenye mapenzi ya huyo binti, lakini hadi leo hii tumemtia mikononi, hiyo ndoa ikawa ya baraka.
Nimepambana sana.
Amina. Na tutafurahi sana.
Nilikuwa naumia sana kuona watu wanazungumza huyu Rehema mtoto wa Abdulkadir. Kumbe mtoto si wa Abdulkadir. Sasa kitu kilikuwa kinaniumiza sana.
Sasa tutakwenda moja kwa moja kwa ajili ya maombi, kwa sababu tumekubaliana hili ni wiki la pili, 14, bado 21 ambayo itakuwa ni wiki ya mwisho. Bado tuna nia ya kumuita Mungu, tutakwenda kuvunja na kuharibu. Hivyo basi ninaomba tuinuke na kuvunja. Kama tulivyosema, hili ni saba la ngapi? La pili. Bado saba moja ziwe saba tatu. Tuinuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kwa ajili ya kuomba. Mungu ametuita hapa na tupo kwa ajili hiyo. Basi nitakaribisha maombi moja kwa moja. Ingia, zama, zungumza na Mungu. Sawa? Tuna nia ya kuvunja, tuna nia ya kuharibu, tuna nia ya kubomoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, tunaenda kwa ajili ya kuomba. Karibuni kwa ajili ya maombi. Asante Mungu mkuu, Baba mwenye fadhili, Baba, katika jina la Yesu Kristo tunazileta nafsi zetu kwako, ukapate kuharibu yale yote ambayo si matakwa yako, ukatujenge kiroho Yesu Kristo, ukaharibu wale ambao wanakuja kwetu kwa ubaya, ukabomoe hila zao Yesu.
Tunasema asante sana.
Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu mwenye neema nyingi, asante Baba, asante katika jina la Yesu Kristo. Naomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Baba, katika jina
Ee Baba, Ee Baba, shuka mahali hapa Yesu, ukatutakase Mungu, ukatuinue, ukatuimarishe Katika jina la Yesu Kristo.
Aisha husika.
Asante Baba, asante Yesu, asante Yesu, asante katika jina la Yesu Kristo. Naomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado tuko chini kimaombi. Nahitaji kila mtu aombe, azungumze na Mungu. Sawa eh? Kila mtu azungumze na Mungu. Sawa wapendwa? Ninafikiri Mwenyezi Mungu anakwenda kuyapokea maombi yetu na kuyafanyia kazi. Sawa eh? Sawa eh? Mimi binafsi nipende kuwaaga na kuwatakia jioni njema, lakini tusisite na tuwe na moyo wa kuendelea kufunga hivi hivi mpaka tumalize juma la tatu, ili juma la pili, si ndio? Mpaka tumalize juma la. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi kuna kapambio ka kuondokea? Basi mama mchungaji, karibu ili tuweze kuondoka.
Bwana unaweza, Mungu unaweza, wema wako ni mkuu sana.
Hivi Kayohana, unataka kuniambia kweli yale mambo umeacha?
Mdogo wangu Beti, hayo mimi mambo nimeshaacha muda mrefu.
Kweli kabisa?
Mimi sasa hivi namtumikia Mungu.
Kweli Mungu mkubwa.
Beatrice, mimi naamini panapo Mungu hakuna kitu kinachoweza kuharibika. Mungu ni wetu sote, anatupigania kwa kila hali. Kwa pia jifunze kusamehe. Lakini pia naamini kabisa amebadilika na anajua nini alikuwa anafanya na sasa hivi yuko wapi.
Yeah, ni kweli dada.
Kama atarudi huko atakuwa si mzima huko. Lakini nina imani kubwa sana kwamba amebadilika.
Namshukuru sana Mungu maana sio kwa alivyokuwa ananinyanyasa.
Sasa hujawahi kunihadithia jamani.
Kwani wewe dada hata alikuwa ananiona kama mimi ndugu yao.
Mlipizie mpige wate.
Beatrice, nafahamu kwamba nilikunyanyasa sana, lakini ilikuwa sio ridhaa yangu. Ujue ule uchawi alinifundisha baba, na ndio maana nikaa nafanya vituko vyote vile. Nilihisi kwangu ni sahihi tu kufanya vile. Nisamehe mdogo wangu.
Kakaangu, usijali, mimi nikusamehe.
Kweli.
Nimefurahi kwa sababu umemrudia Mungu. Na mimi sasa hivi magombano itakuwa hamna. Sasa hivi ni amani na furaha.
Safi sana. Ujue nilikuwa naomba sana hii siku ifike, yaani kwamba tumekaa wote tunapiga story, mambo yote yako sawa. Lakini pia katika maisha tujifunze kuto kufanya vitu ambavyo si vya lazima. Kwa mfano uchawi unakusaidia nini? Hamna faida yoyote, hamna kitu chochote ambacho kinapanda wala kushuka, zaidi ya kudidimia tu chini. Kwa mambo mengine ambayo hayana ulazima si muhimu kuyafanya, tunaachana nayo. Nafurahi sana kuwaona mnaungana, mnaongea kwa pamoja. Nilijaribu sana kuwauliza, lakini sikujua nini kinaendelea. Nilijaribu sana kupambana na nyinyi wawili. Mimi nashukuru Mungu sasa hivi mnakaa mnacheka hivi.
Nakwambia dada.
Dada, nathamini sana mchango wa mawazo yako. Alafu pia nakupenda, nadhani unajua. Kule nilikopitishwa ni kwenye majaribu, ila cha msingi ni kusimama katika imani. Maana hata mimi sikupenda kuwa vile, ila nashukuru kwamba sipo tena kule. Mimi sasa hivi namtumikia Mungu dada. Kwa hiyo Pia nafurahi kuona sasa hivi tuko wote tunafurahi kama hivi, mdogo wangu Beatrice, dada yangu. Kiukweli nafurahi sana.
Sasa hivyo kwa hiyo kunifikiria kweli? Kwenye kilinge sijui kutajwa.
Acha
Mimi hapa nasikia yaani mimi baba namtoa nyama Beatrice. Basi kaka naye anashangilia.
Hakutolee kufa.
Nilivyoshtuka.
achana mambo hayo. Sasa hivi tuongee.
Guys, tuache hayo mambo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Allahu akbar. Sadaqallahul azim. Mama, unasikia maneno ya Mwenyezi Mungu hayo? Mwenyezi Mungu yani katika sura ambazo mimi nazipenda hii sura.
Asikia.
Unajua nazungumzia nini? Usiku wa Lailatul Qadr. Kuna mambo mengi sana ndani ya usiku wa Lailatul Qadr. Lakini mama, mimi naumia sana kuona wewe mzazi wangu siku hizi hauendi madrasa. Yaani hauendi madrasa kabisa. Yaani madrasa za watu wazima zile. Nyinyi watu wazima ndo mnapata elimu nzuri. Na kati mara kwanza ulikuwa ukienda chuo unasoma vizuri kabisa. Ibilisi ameanza kuwa ndani yako.
Lama. Lama.
Mzee.
We Lama. We. Hey. Hey, vipi? Vipi?
Vipi vipi, naondoka mimi.
Unaondokaje?
Sinaondoka hivi, mtu akiondoka wewe kinachokuma kitu gani?
Ndani kule vipi?
Ndani kuna nini?
Yaani wewe umeanza ponye au unaondoka hata hela uachi. Unaenda?
Nimeacha hela. Hela hii nimwachie nani?
Familia yako ndani?
Familia gani mimi? Zuhura keshaondoka kwa baba yake na huyu Rama naye ndio ana baba yake huko. Alafu tena mimi nitoe hela. Hivi wewe mwanamke, ingekuwa wewe sasa, fanya mimi ndio wewe.
Kifungo bako ndani nani anamlisha?
Mimi na kiforogobe muda.
Huyo Mudi nani anamlisha?
Mudi.
Mudi hataki hata shilingi 10 ya kula. Anategemea hizo hela ambazo unacheka cheka wewe ndio anakula. Jimu kazi anafanya jimu sioni faida.
Sasa kumbe anafanya kazi jimu. Alafu tena mimi nitoe hela nimpe. Ina maana yeye uko jimu alipo.
Sijui.
Haujui?
Ndio nakwambia naomba acha hela kwa ajili ya Mudi.
Nasema hivi, yeye atakula hilo jimu lake. Kama anafanya kazi jimu basi atakula jimu. Emgeuza shilingi wewe. Kuna upande wa pili, mimi ningekuwa wewe ungetoa hiyo pesa. Kila mtoto na baba yake.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Naondoka mimi.
Nenda. Nenda.
Naondoka.
Nenda bana wewe.
Wewe utaangalia maisha yako.
Nenda.
Mama.
Angalie.
Mama. Haya yote umeyataka wewe.
Kitu gani?
Hivi unahisi mzee Karimu yupo sawa? Yaani mimi namuunga mkono 100%. Ndio. Kwa sababu gani? Wewe haiwezekani umpe ujumbe kama huo kwamba sisi sio watoto zake, yaani hawa watoto wote sio wa kwake, alafu aendelee kutoa matumizi kwa nani? Ndio maana mimi nilikwambia toka awali, kwa nini hukunipeleka kwa mzee Zakaria pale?
Na hicho ndo nachojilaumu mpaka sasa hivi. Kwani yaani ningekulichukua ningekulipeleka kwa babako, ukakaa na mamako wa kambo.
Tena ni bora ungenipeleka. Kwa sababu gani? Yaani kama wakina Antoni na Daniel wamesomeshwa vizuri tu. Sasa mimi asingeweza kunisomesha, angenisomesha vizuri tu. Sasa sijui ulihofia nini tu.
Mama wa kambo, kalelewa na mama wa kambo. Alafu mimi niko hapa, hapa kwenye hamna mtoto mwingine, nikuchukua mwanangu wewe nikupeleke kwa baba, kwa mama wa kambo.
Ungekuwa unakuja kunisalimia, kwani shida iko wapi?
Ungenyanyasika bwana, uwe na akili na wewe liangalie. Huyu baba hapa kanioa mimi alikuwa hana hata mtoto. Sasa nikuchukue tena mwanangu wewe, nikupeleke kule kanyanyasike. Baada nikule mwenyewe hapa. Kumbe mitoto mingine haina akili. Najuta bwana, ningekupeleka kwa babako ukiwa bado mdogo. Ushanitibu na wewe kwanza sasa hivi.
Yaani niwaambieni kitu. Yaani siku ya ndoa yangu mimi na Ramadhani sijui nitakuwa. Yaani hiyo siku nitafurahi hatari. Na mwanangu Rehema. Sijui itakuwaje nawaambia.
Inaonekana mnapendana.
Yaani unaona siku zinachelewa, natamani ziende haraka haraka.
Yaani wifi yangu unaona siku zinachelewa, natamani hata iwe leo.
Na hiyo siku tutaifanyia maandalizi.
Na ukiangalia mnapendana.
Hey.
Wifi yangu unaona zinachelewa siku, natamani hata iwe leo.
Mimi sasa yaani kutoka kwa ule shetani Ustaz Juma. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu maana nilikuwa simpendi. Simpendi yule alikuwa ananitibwana, naona kama vile nimeshusha mzigo wa mwizi. Shetani Ustaz Juma. Yaani nashukuru Mungu maana hata siamini. Unajua nilikuwa simpendi.
Na nilikuwa nakuona kwa Mungu
Haki ya Mungu nilikuwa simpendi. Yaani nilikuwa simpendi.
Shetani Ustaz Juma.
Yaani naona kama vile nimeuvua mzigo wa mwizi.
Na kweli hilo nilikuwa nalijua.
Ilikuwa baraka. Yaani. Vipi?
Wifi Kulthum. Wifi Kulthum. Ana nini?
Vipi?
Hey, wifi vipi?
Hapa tumuite baba. Baba! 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 We, subhanallah. Subhanallah. Baba! Baba!
Naam.
Baba, fanya haraka.
Baba, fanya haraka.
Kuna nini huko?
Wifi Kulthum baba.
Allah.
Kwani yale shai kumtokeaga?
Imekuwaje hapa?
Sijui.
Eh?
Ndo hapo tena baba uje muombee dua.
Nimuombe dua gani huyo?
Sasa baba umuone mwenzako anaumwa jamani, pesa dua gani? Wewe si unajua maana nini? Madua.
Nyinyi maruhani mnatakiwa kutulia. Eh? Huyu mwanamke ana matatizo huyu.
Ah. Baba msomee dua.
Sasa nifanye dua gani? Haya matatizo haya. Hebu tulieni nyinyi mlioko hapo. Ha? Tulieni.
Hey. Baba muombee dua.
Eh.
Sasa unasema kisirani ndo nini?
Sasa naomba dua gani huyu? Eh? Mtueleweki namna hii.
Ah. Sasa baba elewi kivipi? Mbona hatukuelewi?
Sasa mbona unacheka? Wewe unakaa mchawi. Sasa kinakuchekesha nini? Wewe mwenzio anaumwa unacheka.
Wewe mpigie Ustaz Mustafa. Wewe unacheka nini bwana? Ah.
Majini ya Visilani.
Halo.
Eh.
Baba mimi nakwambia muombe dua eti visirani.
Salamu alaikum. Ustaz Mustafa.
Sasa naomba dua gani huyu? Kila ninalofanya bado
Ninakuomba uje nyumbani mara moja, kuna shida.
huyu mwanamke ana matatizo huyu.
Mwenzako anaumia hapo.
Aya.
Kuoa bila ya kuangalia historia ya mtu, hayo ni matatizo yake. Eh? Wewe Halima ana mdomo sana.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.